Ama kwa hakika tumeamua.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limekuwa linahakikisha kwamba tunatekeleza shughuli zetu kwa kuzingatia falsafa ya hapa kazi tu ya awamu ya tano, lakini vile vile kuhakikisha kwamba katika kufanya hivyo tunatoa huduma bora na kuondoa kero zote ambazo wananchi wa Tanzania wanakabiliana nazo. Na kwa maana hiyo ni wanachama wa mfuko wetu na wadau wengine ambao tunashughulika nao katika mfuko kwa namna moja ama nyingine. Katika eneo la kuandikisha wanachama katika kipindi hiki cha awamu ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunaweza kusema tumepata mafanikio katika maeneo kadhaa. Kwa upande wa uandikishaji wa wanachama, eneo la kwanza tulilopata mafanikio ni kwamba idadi ya wanachama wanaoandikishwa kwa wanachama wapya wa mfuko kutoka katika sekta isiyo rasmi sekta rasmi imekuwa inaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, idadi ya wanachama wapya walioandikishwa iliongezeka kwa asilimia 43.9 kulinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2018.
Ama kwa hakika tumeamua.
Lakini fanikio kubwa zaidi tulilofanya ni kwamba sasa tumehusisha au tumeuisha uandikishaji wa wanachama na mfumo wa taifa wa kutoa vitambulisho kwa wananchi. Kwa hiyo hivi vitu sasa viko integrated, na tunapoandikisha wanachama tunatumia taarifa zilizoko katika vitambulisho vya NIDA kuwaweka katika mfumo wetu. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba wanachama hawa na taarifa zao ni sahihi, kwa sababu ndizo zilizopo katika mfumo wa taifa wa utoaji wa vitambulisho. Lakini vile vile katika mfumo wa sekta isiyo rasmi tumekuwa tunatoa huduma kwa sekta isiyo rasmi, ambapo kulikuwepo na mifumo kadhaa huko nyuma, mfumo wa wavuvi, mfumo wa wakulima, mfumo wa madini. Tulichofanya sasa ni kuhakikisha kwamba ile mifumo inarasimishwa kwa kuzingatia taratibu zinazoongoza utendaji katika sekta ya hifadhi ya jamii. Katika hili tulilofanya ni kwamba tumeuandikisha rasmi mfumo ule, utaratibu wake wa kuendesha na mafao gani yanatolewa, ili Watanzania ambao ni zaidi ya asilimia 90 ya walioko katika umri wa kufanya kazi, working age, wako kwenye kundi hili la sekta isiyo rasmi. Tumeandikisha kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu na sasa tunaendelea kuwaandikisha katika vikundi mbalimbali. Kwa hiyo hili ni fanikio kwetu. Swala tunalofanya ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu kujiunga katika mfumo huu ni swala la hiari.
Ama kwa hakika tumeamua.
Shughuli ya pili ya mfuko ni kukusanya michango. Katika eneo hili pia tumepata mafanikio makubwa. Idadi ya michango tuliyoikusanya kutoka kwa wanachama wetu kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2019 imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata wastani, huko siku za nyuma tulikuwa tunapata wastani wa shilingi bilioni 60 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunakwenda kwa wastani wa shilingi bilioni 94 kwa mwezi. Utaona ni ongezeko kubwa katika kipindi kifupi, lakini tumejipanga kwamba kwa mwaka huu wa fedha mpaka utakapokwisha tuwe tunakusanya shilingi bilioni 107 kila mwezi, ambayo itakuwa ni zaidi ya trilioni 1.2 kwa mwaka. Sasa huu ndio mkakati tulionayo, na kwa kweli trendi inaonyesha kuwa mafanikio hayo yapo, na tunadhani hili ni jambo la kujivunia.
Ama kwa hakika tumeamua.
Lakini katika kukusanya michango pamoja na juhudi tunazopata kuwafikia na kuelimisha waajiri, jambo moja ambalo kwetu ni mafanikio makubwa ni kwamba michango ile inaanza sasa kukusanywa kwa mfumo ule wa serikali wa kukusanya mapato unaitwa GEPG, Government Electronic Payment Gateway. Ndio tunaotumia kwa sababu ule unakuwa na uhakika kwamba huwezi ukapata hundi baadaye ikawa hundi hewa au ikabounce au ukaletewa michango ambayo iko pungufu. Kila kinachoingia kinakwenda moja kwa moja kwenye account na kinasomeka wakati huo huo, na tunaepukana na mfumo wa watu kuwa na mapato ya fedha taslimu.
Ama kwa hakika tumeamua.
Zaidi ya kukusanya michango, kazi yetu nyingine ni kuwekeza.
Tumefanya mapitio upya ya mifumo ya uwekezaji wetu na sasa hivi tumejikita zaidi katika uwekezaji katika dhamana za serikali, na hili limesababisha faida itokayo, mapato yatokanayo na uwekezaji yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Tumewekeza zaidi katika government bonds. Huko nyuma uwekezaji wetu katika dhamana hizo za serikali ambazo ndio government bonds ulikuwa ni chini ya 8%, lakini sasa tumeenda zaidi ya 20%, ambayo hii inaendana na miongozo ya uwekezaji iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania. Na hili sio lina manufaa kwetu tu kwa sababu tunapata fedha ya uhakika na tunaipata kwa wakati, lakini ina manufaa pia hata kwa serikali kwa sababu inaiwezesha kupata mapato ambayo yataiwezesha kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani.
Ama kwa hakika tumeamua.
Na kwa mwaka wa fedha uliopita tumeweza hata kufanikiwa kwamba sasa mapato yatokanayo na uwekezaji kwa maana investment income imekuwa ni kubwa kuliko matumizi ya uendeshaji, zile operational expenditures za kwetu zimekuwa kubwa zaidi kwa sababu ya uwekezaji huo. Lakini lingine ambalo ni la mafanikio katika eneo hilo la uwekezaji ni kwamba sasa hata kodi ambayo wanachama wetu, wapangaji wetu katika majengo yetu wanalipwa, nayo inakusanywa kwa utaratibu huo huo wa mfumo wa ukusanyaji mapato wa serikali. Hii inatuwezesha kujua kwamba fedha zile zinapatikana kwa wakati na zitapatikana zote bila upungufu wa namna yoyote.
Ama kwa hakika tumeamua.